Kwa majina ninaitwa Robert Rushesha Mihambo, natoka wilaya ya Kahama, halmashauri ya Ushetu.
Ndiyo.
Ni diwani mstaafu kutoka mwaka 20 hadi 25.
Diwani mstaafu.
Diwani mstaafu.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu, nina shuhuda.
Ndiyo.
Nina shuhuda kuu tatu. Ya kwanza ni shuhuda ya mke wangu.
Kwa haraka. Shuhuda ya mke wako.
Mke wangu alikuwa anaumwa mguu kuanzia mwaka 2011. Nimehangaika naye hospitali kwa waganga wa kienyeji, ndio basi tena.
Ndiyo.
Nimemaliza fedha nyingi kwa waganga wa kienyeji.
Kwa waganga. Ndiyo.
Mpaka nikaanza kuwaza, mke wangu nimeoa bwana ana shida kweli.
Ukaona ni shida.
Lakini nikawa na uvumilivu mkubwa. Ilikuwa inafika kipindi ile hali kimtokea, maana alianza tu, tulikuwa anapika chakula cha watu wale, nilikuwa nakaa na watu wengi, nilikuwa ni mkulima mkubwa. Akapika uji kwenye sufuria kubwa.
Akipika uji.
Wakati sasa nilinyanyua lile sufuria, mguu ukauma, hakunyanyuka tena.
Aha.
Nikamshika na kumpeleka ndani. Baada ya hapo sasa ukawa mguu, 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 mguu mpaka miaka hiyo yote. 2026, 25, mwezi wa 11. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ninasakua sakua, maana pale na TV nyumbani, nasakua chaneli, nikakutana na ujumbe wa Bwana ukinena. Unasema, ilikuwa ni siku ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu.
Ndiyo.
Unanena. Sasa mahubiri yako yakanipendeza, ikabidi nikae. Unasema amini tu, ukiamini tu utapona.
Usiogope. Ndiyo.
Wewe ukiwa hata nyumbani kule, uwe tu hata na ugali, uwe na andazi, basi wewe nitaomba utapona leo.
Ndiyo.
Sasa mke wangu alikuwa ndani amelala, anaumwa huo mguu.
Alikuwa ndani.
Alikuwa ndani amelala. Maana nilienda mpaka hizi hospitali wakapiga x-ray, wakasema niende Bugando, nyonga imeachia.
Aha.
Wakasema hakuna haja ya kupona maana nyonga imeshaachia sehemu. Labda umpeleke Bugando au tumwanzishie kliniki ya nini?
Ndiyo.
Ya mazoezi. Sasa pale ile kliniki ya mazoezi ilikuwa ni kaumbali kwenye hospitali kama kilomita 60 kufika.
Aha.
Kwa sababu mimi kipindi cha ujana nilikuwa mcheza mpira, nikawauliza mazoezi gani yale? Basi mimi niligeuka kuwa kocha wake wa kumpa mazoezi nyumbani asubuhi.
Ukaanza kumpa mazoezi nyumbani.
Nikampa mazoezi, lakini hakupona hata hivyo. Sasa nawaza kwenda Bugando, ndo nikakutana na channel yako. Mungu kama ameniambia, hebu angalia utaona.
Aha.
Nilipomuita mke wangu nikamfuata kule ndani, nikamshika mkono, nikamleta, nikamkalisha kwenye kiti.
Ndiyo.
Akakaa. Baada ya kukaa ukaanza kunena neno. Basi ikafika ule muda nikawatuma vijana, kimbilieni nani soda, mkimbilie soda madukani, wakakimbilia soda.
Wakanunue soda. Aha.
Mkalete na biskuti, wakaleta vijana. Tukaanza kuomba na vijana, nikawaita sasa. Tukakaa sebuleni pale kuanza kuangalia neno lako. Basi ikafika muda ukaombea sasa ule mwili wa Yesu.
Ndiyo.
Tukanyanyua tu ile biskuti, ukasema twaeni mle. Basi kuleni na sisi tukala pale nyumbani. Tukanyanyua vikombe vya soda.
Mkainua
Ukabariki, ukasema kunyweni, tukanywa. Ulipoanza tu maombi, ulipofanya puf, mke wangu chini.
chini nyumbani.
Chini. Nimewapa media pale picha wanazo.
Umewapa media. Ndio huyo hapo.
Ndio huyo.
Alienda chini.
Akaanguka chini. Ukaendelea kuomba na sisi sasa leo siku hiyo nikawa na ujasiri mkubwa mtume, nilikuwa sijui kuomba na kukemea pepo.
Ikabidi uanze kuomba.
Siku hiyo nilijawa na nguvu kubwa, nikasema toka pepo unayemsumbua mke wangu siku nyingi hizi. Lazima niwe na furaha kwenye ndoa yangu.
Lazima niwe na furaha.
Nilimkemea, nikamkemea, nikamwambia uondoke leo, uko wapi? Mke wangu akaanza kupiga kwenye mguu, nikasema huko huko. Nikaanza kuipiga piga ngumi mguu, ondoka leo, lazima utoke.
Aha.
Mke wangu akawa kama amezinduka. Nikamwambia sema kwa jina la Yesu. Akasema kwa jina la Yesu. Ila nikamwona kama kauhoihoi kama akakaa tena. Unaendelea kuomba mtumishi. Kushtukia mke wangu tena akaanguka kwa mara ya pili.
Tena.
Tena. Na mimi pale pale na watoto wangu tukamshikilia. Tukaanza kupambana tena kuomba.
Aha.
Mke wangu akazinduka.
Kutoka hapo akasema nikalale, akaenda kulala. Masaa mawili ameamka, anatembea, mguu umepona.
Umepona.
Mpaka leo.
Inua mikono mpigie Yesu makofi. Ndio huyo.
Ndio huyo mtume.
Utabaki ya Mungu, utabaki ya Mungu, utabaki.
Ya Mungu wa milele.
Utabaki ya Mungu, utabaki ya Mungu, utabaki ya Mungu
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
wa milele. Utabaki ya Mungu, utabaki ya Mungu, utabaki ya Mungu
Hakuna mwingine kama wewe Baba.
kama wewe Baba. Oh Mungu
Hakuna mwingine,
mwingine kama wewe Baba. Mungu, Mungu,
hakuna mwingine kama wewe Baba.
Mungu,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa mapendo,
Mungu wa uwezo.
Mungu unaponya, Mungu wa uwezo, uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Inua mkono juu. Mungu wa uwezo, Baba wa milele, Mungu wa uwezo, Mfalme wa amani, Mungu wa uwezo, Baba wa rehema, Mungu wa uwezo.
Yeah. Vigelegele.
Pale ulipoinua mkono wako juu,
Ay, ay, ay.
yakata Baba. Amen. Wewe mtu wa TV hujui Channel 10 nimeshamaliza. Yule mtu anasimamia pale, mpeni mtu mwingine kama huyo hawezi, wekeni mtu mwingine anayeweza kusimamia upande huu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Naongea na watu wa TV pale. Zima hiyo TV kabisa. Sema haleluya. Inua mkono juu, sema napokea, napokea, napokea. Karibu, tuendelee.
Mtume, baada ya hapo nina kijana wangu wa mwisho anaitwa Isaka Robert Rushesha.
Ndio.
Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 2020.
Tarehe 14 mwezi,
Tangia tarehe 14 mwezi wa 12 2020.
ndio.
Kutokea hapo mtume alikuwa hajaongea
Kwa miaka mingapi?
mpaka amekuja kuongea baada ya mama yake kufunguliwa. Wakati wa kuvuka na chako, nikavuka na kijana wangu kuanza kuongea.
Huyo hapo
Huyo hapo
alikuwa haongei kabisa.
amna kabisa, yani haongei.
Subiri, mke wako tatizo lilianza lini?
Naam,
Tatizo lilianza mwaka gani mke wako?
tatizo lilimuanza 2019.
Na mtoto 2020 akazaliwa.
Mtoto akazaliwa 2020 tarehe 14 mwezi wa 12.
Kwa hiyo mama wakati tatizo linaanza alikuwa na mimba ya huyu
Wakati tatizo linamtokea alikuwa mimba ya kaka, alikuwa wa kumfuata mara tatu huyo kijana.
mara tatu.
Mara tatu alikuwa na mimba ya kijana mwingine.
Wakati tatizo linaanza.
Ehe, ndio ukamwanza akazaa yule mtoto, akamwachia titi, akazaa msichana kijana tena.
Subiri, subiri, subiri.
Naam.
Sababu kama 2019 alikuwa na mimba, ilianza tatizo lake lilianza mwaka 2020. Si ndio?
Ile mimba ni mtoto mwingine, sio huyu.
Mimba ya mtoto mwingine.
Mtoto mwingine. Maana yake huyu kijana ni wa mwisho. Wakati ugonjwa unamwanza kuna watoto Huyu kijana amezaliwa 2020 tarehe 14 mwezi wa 12.
Huyu amezaliwa 2000 Mwezi wa 12.
Ndio.
Ile mtoto mwingine alizaliwa 2019. Kwa walipishana mwaka mmoja tu.
2019. Ndio.
Hey, haya. Ni baraka pia.
2011, sio 19, sole mtume.
2011 ndio
2011 ugonjwa ndio ulimuanza mke wangu.
2011, okay. Ndio tatizo lilianza.
2011 ya. Sio 19. Sole mtumishi.
Ai.
Huyu kijana akazaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 2020.
Kwa alikuwa tayari ana tatizo.
Na
Mama ana tatizo.
mama ana tatizo tayari.
Ndio nitaka kujua hapo.
Naye akazua tatizo tena la kutokuongea.
Mtoto kwa miaka mingapi?
Mtoto 5.
5.
Wakati wa kuvuka na chako mama yake tu alipofunguliwa, maana amefunguliwa kabla ya kile kipindi, ya kile ule muda wa kuvuka na chako.
Aha.
Sasa kuvuka na chako nikaandika yale maombi 12.
Ndio.
Kijana wangu Isaka, jina la aongee kabisa.
Isaka aongee.
Yaani leo aongee kijana wangu Isaka.
Nini kimetokea?
Kijana sasa hivi tayari anaita baba, ukimwambia majina yote na ameanza kuongea.
Anataja.
Anataja na anasema nipe
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Aha.
mtume. Na mimi mtume nilipigwa kiuchumi sana.
Na wewe ulipigwa kiuchumi.
Nimefanya huo udiwani wangu na huko nyuma, lakini na pesa napata kweli kweli.
Ndio.
Lakini cha kufanya ni hamna.
Kwenye uchumi.
Kila kitu unachofanya ukianza biashara unakuta bei imekufa, imeshuka, maana yake unauza kwa hasara, unarudi kwenda kukaa.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni maisha yangu. Sasa wakati wa kuvuka na chako na mimi nikaandika maombi.
Ndio.
Nikaandika nifunguliwe kiuchumi,
Aha.
nifunguliwe kibiashara. Yaani nikaandika maombi 12 ya kuomba tu. Kwanza la kwanza niongezeke kiroho.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni moja kabisa.
Ndio la kwanza.
Nikaja, maana ukiwa uchumi umekupiga maana yake madeni yapo. Nipe njia sahihi za kulipa madeni haya. Mtume, baada ya hapo, wakati sasa wiki kama mbili zimepita, kulikuwa na maombi ya kuvamia kambi za Washami.
Aha. Za Washami.
Tumezivamia kweli kweli.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtume, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi niseme tu kwangu pale pamekuwa kama kanisa baada ya kumwona mke wangu amepona.
Baada ya kuona mke wako amepona pakawa kama kanisa.
Watu wengi hata sasa wananiona wapo wengi.
Hivi saizi wanaangalia.
Wanaangalia mtume.
Waambie niko hapa, mbarikiwe.
Niko hapa, watu wa Mungu mbarikiwe.
Amen. Aha.
Mtume, ilikuwa ni Ijumaa tunavamia kweli kambi za Washami.
Ndio.
Na mimi nimekuwa hodari wa kuomba kwa imani.
Ndio.
Tulipoamka asubuhi, mke wangu alikuwa wa kwanza kuamka asubuhi.
Asubuhi. Aha.
Akakutana karibu na mlango, akaona kama kidude fulani, kama mtu amejisaidia hivi.
Ndio.
Kuangalia kina manyoya, kina harufu kali kabisa.
Ndio.
Akaniita, akaniambia njoo. Kuangalia kwenye banda la mbuzi, maana nina banda ambalo nimeliwekea nguzo nikaliweka juu.
Aha.
Tukamwona kuku.
Mkamwona?
Kuku amekufa yule pale, tumbo limepasuka Ananuka na ni kuku wa nyumbani.
Juu ya banda la mbuzi.
Alafu jioni alikuwepo. Sasa tukasema huyu kuku amekufa,
Amefia juu ya banda.
Amefia chini ya banda, chini ya banda.
Aha.
Kuangalia pembeni kuna yai pale pembeni yake kuna yai hilo hapo.
Aha.
Tukasema aise, Mungu sasa ametenda hapa.
Ndiyo.
Basi nikasema lete mafuta ya upako na maji ya upako. Tukamwagia na kuambia vijana, chomeni, choma. Baada ya pale mtume, nilikuwa nimeanzisha SACCOS, AMCOS ya mazao, maana yake niwe meneja. Nimepeleka maombi yangu, lakini afisa ushirika alikuwa hajanijibu. Baada ya hapo jioni, mtume, nikapigiwa simu, njoo usaini mikataba.
Siku hiyo hiyo njoo uchukue mkataba.
Siku hiyo mtume, njoo usaini mikataba, swala lako limekubalika.
Pigia Yesu makofi. Pokea na wewe.
It is.
Aha.
Mtume, Baada ya pale nilienda nikasaini mikataba. Sasa cha kwanza kutoka kule ni kutafuta nauli kuja kwenye madhabahu nije nishuhudie.
Baada ya kusaini mkataba.
Baada ya kusaini mkataba ili nikaanze na upako mkali. Mambo yangu yamefunguliwa mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Bado.
Mtume, kuna neno jingine. Japokuwa nilipiga ile picha kwenye simu yangu kubwa vichikwambi, lakini sasa nilipotaka kutuma kwenye WhatsApp ikagoma. Nikaipeleka kwa fundi wakaiflash wakaondoa zile picha.
Aha.
Mtume, mimi nilikuwa yani kwa waganga ndo nilikuwa sijui niseme wa kwanza katika dunia.
Ulikuwa master kwenda kwa waganga.
Mimi nimeshawahi kulazwa kwenye kaburi la babu nikakata chale nikalala hapo usiku kucha juu ya kaburi la babu yangu mzaa mama kabisa.
Juu ya kaburi. Aha.
Mtume, baada ya hapo, baada sasa ya kufunguliwa mke wangu, maana yake dawa zote nikachoma.
Ukachoma
Nilikuwa na kiti cha mguu mmoja nikapasua pasua nikachoma.
kiti,
Nilikuwa na mkuki nikachoma. Nikalima mtume kutumia mchanga ambao umeubariki nikamwaga kwenye shamba.
ardhi niliyoibariki, ardhi, mchanga, ardhi ambayo nimeibariki,
Naam. Uliubariki tu tukanyanyua tu nyumbani.
ukaenda kumwaga.
Nikaenda nikamwaga kwenye mashamba yangu. Mtume, watu walikuwa wananiuliza umelima mbegu gani? Nikawaambia ndugu zangu, ni madhabahu ya Inuka Uangaze Kawe. Nendeni huko.
Nendeni.
Nendeni huko.
Aha.
Nakwambia mtume, mahindi yangu eka 2.5.
Eka 2.5.
Napiga magunia kuanzia 40 kwenda juu. Nikiyapiga mtume nitakutumia kwenye WhatsApp.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unapataka junia ngapi huko nyuma?
Nilikuwa navunaga 13, 15, 16. Sasa hivi mtume, mahindi mengi mno.
Pigia Yesu makofi.
Punga nao mtume kuubali.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza?